Ndani ya jiji la Arusha, Oktoba 5 mpaka 7 mwaka 2022, kwa mara ya kwanza Tanzania inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkutano mkubwa wa kimataifa wa shirika la Umoja wa Mataifa ambalo linajishughulisha na shughuli za kiutalii duniani.
Katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inaandaa mkutano wa viwango vya juu, utendaji wa kamati hii unatarajiwa kuwa ni wa kasi na wa matokeo yatakayoweza kuiweka nchi yetu kwenye alama ambayo kama ni mkutano basi tuandae mkutano mzuri kuliko nchi zingine ambazo zimewahi kuandaa mikutano kama hii.
Jiji hili ambalo limetajwa kuwa ndio kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania litaiwakilisha Tanzania kwa kuwa mwenyeji wa mkutano huu mkubwa. Na huyu hapa ni katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, Dr. Francis Michael.
Ni wakati tumepata bahati kwa nchi yetu kuweza kuteuliwa na kupata nafasi hii ya kuweza kuandaa mkutano huu ambao ni mkutano wa kimataifa wa shirika la utalii duniani. Kama ni sehemu ya utalii wa mikutano na matukio, tunatakiwa na sisi tuandae kwamba mkutano huu uweze kuweza kufana na uwe kivutio kikubwa cha kuweza kuwavutia watu wa nje na mataifa mengine kuja kutembelea nchini kwetu kwa utalii.
John Felix ni kaimu mkurugenzi wa Bodi ya Utalii Tanzania TTB.
Ni tukio ambalo linakwenda kuleta wageni wengi katika nchi yetu. Kwa hiyo ni sehemu ya utekelezaji kwa vitendo wa mkakati wetu wa MICE ambao unalenga kuvutia watalii na wageni wengi kuja katika nchi yetu. Kwa hiyo kama mnavyofahamu kwamba mkutano huu utakutanisha mawaziri wanaosimamia sekta ya utalii na uhifadhi kutoka katika nchi zote barani Afrika. Lakini kama mnavyofahamu, viongozi wa level ya mawaziri wanapokuja nchini huja na watu wengi. Kwa hiyo sekta, wadau wetu muhimu wa sekta ya utalii wajiandae.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Doto Kadosho, TV saa moja.